Darasa letu kiwasilia lilianzishwa toka mwaka 2010. Mwaka 2010, na asili yake lilipoanza lilikuwa ni darasa la kina mama. Tulifundisha kina mama, lakini baadaye wakina mama waliomba na watoto wao pia vile vile wawe wasome. Baada ya hapo tulianza kuweka utaratibu maalumu wa kuandikisha vijana. Walipofika vijana takriban 25, basi tulianzisha masomo kwa vijana wadogo wa Madrasati Zamzam. Kwa hiyo hiyo ni lea namna jinsi lilivyoenda, na darasa hili la watoto lenyewe rasmi lilikuwa limeanza mwaka 2011.
Labda toka kuanzishwa kwake mwaka 2011 ili darasa la watoto mpaka hivi sasa, ni wangapi wamefanikiwa kupitia darasa hili na idadi ambao unawachukua watu hawa ni kuanzia wangapi? Maanake tumezoea kusikia kuna madrasa zingine zinachukua wanafunzi labda watoto wa kiume pekee, labda mabinti yao, mabinti peke yao. Wewe tuambie hapa Madrasa Zamzam inachukua wanafunzi wa aina gani na idadi yao?
Kwa ujumla Madrasati Zamzam inachukua mkusanyiko wa jinsia zote mbili, wa kike na wa kiume. Inawapokea wote, lakini katika utaratibu wa ufundishaji tunayo mikondo ambayo tumeiweka katika ngazi maalumu kulingana na umri. Tunafundisha katika misingi kama hiyo, na tunaweza kusema kwamba mpaka sasa hivi Madrasati Zamzam imepata mafanikio, japo si yale ya hali ya juu, lakini kwa hali ya
Kuna wazazi wengine wamekuwa wanapata wasiwasi endapo watoto wao wanapoenda kusoma madrasa. Kuna wengine wazazi ndio hivyo wataki watoto wao kusoma moja kwa moja, wakiamini kwamba elimu ya dini haina maana. Labda unawashauri nini wazazi kama hao?
kwanza niweze kusema kwamba imani hiyo ni imani potofu, kwa kuwa inatuvunjia utaratibu mzima wa kuiendeleza dini yetu. Kwa hivyo basi, wito wangu mimi ni wazazi kubadilika, kuweza kutambua sasa ni muda ufikie kwamba tuache zile taratibu za kimila, tuache zile taratibu za kiushabiki, tukae katika mstari, tukae kuona namna gani tunaweza kuendesha Uislamu kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufuata sheria zake, kwa kuwa moja katika sheria kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoamrisha ni kusoma. Kwa hiyo kusoma hakukubagua aina ya elimu, kwa kuwa elimu zote mkufunzi wake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo kubainisha elimu eti kusoma elimu ya aina moja tu na nyingine ukaona haifai. Mfano, watu wanasoma hii elimu tunapenda kuita elimu ya mazingira. Watu wanakwenda shule tu wakitarajia mwanangu awe profesa, mwanangu awe dokta, mwanangu awe nini, atapata ajira na kunisaidia. Anasoma dini atanisaidia nini? Lakini angalia athari yake sasa, kwamba tunapata watu ni mafrofesa, lakini hao hao ndio wezi, kwa sababu imani ya takwa ya kumcha Allah haipo. Basi utakuja kukuta kwamba wanaweza wakamwasi Allah kwa kudhulumu watu, wakijiona kama vile wapo sahihi, kwa kuwa hofu ya Allah haipo. Kwa hiyo wanatenda maasi ya pasina ya kujua kwamba wanatenda maasi kwa kukosa elimu ya dini, kwa maana elimu ya mwongozo.
Nimesimama hapa mbele yenu kwa majina naitwa Kitala Nasibu Juma. Nasoma Madrasa Zamzam iliyopo Veyula, Dodoma, Tanzania. Naishi hapa hapa Veyula. Faida ninayopata kusoma Madrasa Zamzam, najifunza vitu mbalimbali, mfano lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiingereza na masomo mbalimbali ambayo yanafundishwa hapa madrasani kwetu Madrasa Zamzam: fiqh, Arabiki, hadithi, Qur'ani pamoja na kwenye masuala ya dufu.
Jina langu naitwa Ukhti Bihasanati Musa, ni mwalimu hapa Madrasati Zamzam. Nafundisha masomo mbalimbali kutokana na ngazi niliyopokea ya cheti, ikiwemo fikhi, tajwidi, lughatul arabia na mengine mengine.
Labda cheti hicho mpaka kufikia hapo ulipitia madrasa hii katika kutafuta hiyo elimu au ulitokea sehemu nyingine?
Hapana, madrasa hii imeanzishwa na mimi nikiwepo mmoja wapo.
Kwa hiyo wewe ni mmoja ya watu ambao waasisi tunasema zao la madrasa hii. Okay, hongera.
Asante.
Wito wako kwa wazazi pamoja na walezi.
Wito wangu kwa wazazi na pamoja na walezi, wasichoke, kwa sababu elimu ndo kila kitu. Na pia vile vile tusiangalie tu elimu ya nje, ina maana elimu ya dunia, tuangalie pamoja na elimu ya akhera ambayo kwa manufaa zaidi mtoto hunufaika na humsaidia mtoto kumjenga kiakhlaq, kitabia zaidi. Pia vile vile wasiwazuie watoto kuwaleta madrasa, kwa sababu kuna walimu wazazi wengine wana tabia ya kuwazuia watoto wao, wanapeleka matusheni wapi. Ina maana mzazi kama mzazi aliyeelimika hasa na anayejua dini yake anatakiwa ampangie mtoto ratiba, ajue mtoto wangu muda huu ataenda madrasa, muda huu atakuwa tusheni. Pia vile vile wajitoe zaidi katika kuchangia na kuboresha maendeleo ya madrasa.
Naitwa Tatu Mohamed Tengewa. Mimi kama mzazi nimefurahi sana kutokana na siku hii ya leo ya Zamzam Day. Watoto tumesikia wamejifunza vizuri kuhusu kuwaheshimu wazazi, tumejifunza nini maana ya kuosha maiti, tumejifunza nini maana ya swala na mengineo. Namshukuru sana Ustaz Saidi pamoja na wanafunzi wake na wanafunzi wasaidizi kwa kutuelimishia watoto na kutuendeshea watoto vizuri kwa elimu ya dini.
Unatoa wito gani kwa wazazi ambao hawataki kuwapeleka watoto wao madrasa?
Nawaambia wazazi wote ambao hawataki kuwapeleka watoto wao madrasa wawalete madrasa Zamzam kwa Ustaz Saidi Ng'amba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina anaitwa Sheikh Saidi Ramadhani Isambi, ni mudiri wa Madrasa Najatu Islamia na imamu wa Masjid Rashidi, lakini pia ni sheikh wa kata ya Miyuji.
Mwalimu, kwa nini leo hii uko hapa muda huu?
Nimekuja hapa kwa ajili ya mwaliko wa mazazi ya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallama ambaye inaadhimishwa kila mwaka, na hapa tuko kwa ndugu yetu Bwana Saidi ambaye yeye ni mudiri wa Madrasa Zamzam ambaye iko hapa Veyula, na ndo tumekuja kuungana kwa ajili ya shughuli hiyo.